Kishki TV, nuru ya dini yako. Kishki TV, nuru ya dini yako.
Furaha ya mzazi ni kumuona mtoto wake akiendelea na masomo baada ya kumaliza shule ya msingi. Kwa kutambua hilo, Al-Hikma Foundation inawatangazia nafasi za masomo katika shule zake zifuatazo. Al-Hikma Girls Secondary School iko Temeke Mwembe Yanga. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana tu. Al-Hikma Boys Secondary School ipo Kigamboni Mikwambe. Shule ni ya bweni na ni kwa wavulana tu. Shule zinafundisha masomo yote ya science, biashara, sanaa, elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Shule zina maabara za kisasa, maktaba na mazingira rafiki ya kujisomea. Shule zina maeneo maalum ya michezo. Usimamizi na ulinzi ni imara kwa shule zote. Mlete mwanao apate elimu na malezi bora ya kiroho. Kumbuka ya kuwa usaili umekwisha anza na fomu zinapatikana shuleni. Al-Hikma Schools, never lose hope.
Allahi wabarakatu, watazamaji wa Kishki TV, karibuni tena na tena katika kipindi cha Fadhakkir, ambapo leo hii insha Allah tutaweza kukumbushwa jambo zito sana ambalo pengine wengi wetu tumekuwa hatulikumbuki au pengine wengi wetu tumekuwa hatulifahamu, na hili si jingine bali ni upole katika Qur'ani na Sunna. Ndilo jambo kubwa ambalo leo hii insha Allah tutaweza kukumbushwa kutoka kwa Sheikh Hassanali Ali. Yeye ndiye atakayeizungumza mada hiyo katika kipindi chetu cha leo insha Allah. Na kama ilivyo ada, kupitia kipindi hiki tumekuwa na segment mbili, kwa maana ya segment ya kwanza ambayo ni segment inayotuhusisha hapa studio zaidi, kwa maana ya kwamba tunapata fursa ya kuweza kumsikiliza shekhe kwa ile mada ambayo ametuletea leo hii. Lakini segment ya pili tunafahamu fika kwamba ni segment ya kuweza kusoma komenti zenu, kwa maana ya kwamba kama mna maoni au mna maswali basi tunayapokea kupitia kipindi chetu hiki, kupitia channel yetu ya Kishki Online TV ya YouTube, halikadhalika akaunti yetu ya Instagram pamoja na peji yetu ya Facebook. Kwa hiyo muda huu kama unatutazama, hiyo ilikuwa ni segment yetu ya pili, lakini kwa leo tuwaombe radhi kidogo watazamaji wetu kwa zile sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tutashindwa kuwa na segmenti hiyo ya pili kwa maana ya kusoma komenti zenu. Kwa hiyo tutalisikiliza somo la leo. Baada ya kulisikiliza, basi tupokee kile ambacho tutakuwa tumehudhurishiwa sisi, kwa maana ya kwamba kwetu huu umekuja kama ukumbusho, tuupokee, na uzuri wa ukumbusho ni kuufanyia kazi pale ambapo tutakuwa tumekumbushwa. Langu jina naitwa Yahya Twaitin. Wadhamini wetu wa kipindi hiki si wengine bali ni Afya au Watercom, ambao tunafahamu kwamba hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa vinywaji laini kuanzia maji ya kunywa, juisi, soda pamoja na maziwa, kwa maana ya maziwa fresh pamoja na mtindi. Sambamba nao tuko na wadhamini wetu ambao ni Pure Kids Shop. Kama tunavyofahamu pia hawa ni mabingwa na magwiji katika uuzaji wa vitu vyote ambavyo vinawahusu watoto wadogo, kuanzia nguo zao kwa maana ya shati, suruali, mikanda, viatu vya shule, mabegi na vitu kadha wa kadha. Unaweza ukawacheki kupitia Instagram account yao ya Pure Kids au kupitia namba ya simu ambayo unaiona katika runinga yako hivi sasa. Basi bila ya kupoteza muda, nitumie fursa hii kumkaribisha Sheikh Hassanali ili aweze kuwasalimia watazamaji wetu, na baada ya hapo aingie kwenye lile ambalo ametuandalia katika siku yetu hii ya leo insha Allah. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena katika studio za Kishki TV.
Shukran sana.
Kipindi kirefu sana tumekukosa hapa Kishki TV.
Ni kweli kabisa, lakini namshukuru Allah tumekutana tena.
Ndio. Alhamdulillah. Kwenye kukutana tunapata faida kubwa sana.
Kweli.
sana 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 sana. Kuna mada nyingi sana ambazo zimeshazungumzwa katika kipindi hiki, lakini upole katika Qur'ani na Sunna ndiyo kwanza leo hii insha Allah tunaweza tukaisikia mada hii. Kwa nini ukuchagua mada nyingine na umechagua hii?
Nimechagua mada hii kutokana na hali ya jamii yetu inavyoelekea, kwamba tunaona jamii wanapewa dawa kwa hali ya ukali sana. Kuna baadhi ya watu wanaifikisha dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya ugumu sana, kiasi ambacho watu wengi wanashindwa kuipokea haki. Yaani unakuta tupo katika zama za ujinga sana, ujinga umetapakaa sana katika jamii. Kwa hivyo upole unahitajika sana katika kuwafikishia watu haki ili waweze kuikubali na kuipokea. Kwa hivyo baada ya kulifikiria hilo, na ndipo nikaamua niweze kuandaa mada ambayo nitaifikishia jamii ili waweze kuelimika na waweze kupata faida katika mada hiyo.
Bila shaka ni mada muhimu sana. Kiukweli hicho ambacho unakizungumza ni changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo. Kwa mfano, nishawahi kukutana na changamoto moja msikitini. Kuna baadhi ya watu ambao mtihani binadamu yoyote inaweza ikamkuta kupitiwa kule na kuacha baadhi ya swala.
Kweli.
Sasa kipindi cha mwezi wa Ramadhani watu wengi sana wanakuwa wanarudi misikitini kuswali.
Ndio.
Basi siku moja tuko kwenye sehemu za kutilia udhu, kuna mtu alikuwa akiwasema kwa ukali wale watu ambao wanakuja misikitini kipindi cha Ramadhani tu, akawa anawaambia nini nyinyi bwana, siku zote mlikuwa bwana mnamwaga mwaga maji tu hapa msikitini. Kwa kiukweli ile lugha ni changamoto. Yaani kama umeweza kuiona binafsi nimeona hivyo.
Kweli kabisa.
Ushaona? Na nilihisi kwa upande wangu, sijui mashehe mnasemaje, kwamba baadhi ya lugha za ukali kama hizo, lugha za kumkatisha mtu tamaa ambaye ameamua sasa kurudi kwa Mola wake, pengine kwa jicho la kawaida unaweza ukaona kwamba ni jambo ambalo halifai, lakini kidini tunaamini nyinyi mnaweza mkatufahamisha zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa kupitia kipindi hiki tunaomba utupe faida juu ya upole katika Qur'ani na Sunna. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumis samawati wal ardin, mudabbiril khalaiqi ajma'in, ba'ithir rusul salawatullahi wa salamuhu alayhim ila almukallafin lihidayatihim wa bayani shara'i'id din. Thumma salatu wassalamu ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin, nabiyina wa muallimina wa shaykhina wa ustadhana Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ba'da ash-shukri wa thana, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zifike kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ikiwa mtu unahitaji kupata ufaulu uliokuwa mkubwa kabisa, basi ni lazima ujipambe na jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tutaangalia kwa muda mchache kabisa jambo zima la upole katika Qur'ani na Sunna za bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza kabisa, ma huwa rifqu, upole ni nini? Ewe ndugu mtazamaji, lazima ujue ya kwamba arifqu huwa linul janib, upole ni kuwa laini kwa wale wanaokuzunguka, walatafatul fi'li, na uwe mpole wa kivitendo, uwe mpole wa kimaneno, uwe na maneno yaliyokuwa laini, maneno ambayo yule ambaye atakuwa haitambui hata haki atashawishika na maneno yako. Lakini pia maneno ambayo hata familia yako ambayo imekengeuka haikusikilizi, hayo maneno yanaweza kusababisha familia hiyo ikakupenda wewe kama baba ama wewe kama mama ndani ya familia yako. Lakini pia upole wa kimaneno, maneno ambayo yatapelekea hata jamii inayokuzunguka ama majirani na wengineo, hata kama ni Waislamu ama sio Waislamu, wanaweza kushawishika na wewe na kuweza kukusikiliza.
Ewe Muislam, ni lazima ujue ya kwamba arifqu mabdaun adhimun, upole ni chanzo kilichokuwa kikubwa mno. Upole ni chanzo ambacho ni kikubwa sana. Min mabadii tarbiyati lislamiyya, miongoni mwa vyanzo vya malezi ya Kiislamu, miongoni mwa vyanzo vya malezi ya Kiislamu, basi chanzo cha upole ni chanzo ambacho ni kikubwa sana na kina umuhimu mkubwa sana. Laqad hatha Allahu subhanahu wa ta'ala anbiyaahu, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala alipata kuwahimiza mno manabii zake, fi da'watihim, katika kulingania kwao, ala rifqi wallin, wajilazimishe na upole pamoja na ulaini. Kwa sababu gani? Kwa sababu upole na ulaini unasababisha watu kuweza kuikubali haki, watu kuipokea haki. Tuangalie Qur'ani namna ambavyo inavyoeleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni namna gani alikuwa laini, ulaini ambao ulisababisha kuziunganisha nyoyo za wale ambao waliomzunguka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya rehma zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan, na lau ungekuwa ni mkali, ghalidha alqalbi, msusuwavu wa moyo, lamfaddu min haulik, wangekukimbia waliokuzunguka. Lakini kwa sababu ya upole aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ulaini wa kimaneno na kivitendo, ulisababisha wale ambao waliokuwa wamemzunguka kuweza kumkubali na kuweza kuukubali Uislamu. Na kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu wake wakiwa katika kufarakiana ambako ni kukubwa sana, vita vya mara kwa mara vilikuwa havikatiki, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kuwaunganisha wao, alipata kuwakusanya wao kwa maneno yaliyokuwa laini, kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa nzuri za kitabia mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole, alikuwa ni laini wa kivitendo na kimaneno, na ndiyo maana mpaka hivi leo tunajivunia Uislamu tuliokuwa nao. Lakini pia tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari katika kitabu chake kuhusiana na habari ya Musa alayhi salam pamoja na Harun wakiwa na adui wao mkubwa kabisa ambaye ni Firaun la'natullahi alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kuwatuma hawa mitume wake kwenda kwa nabii, kwenda kwa huyu Firaun, aliwaeleza kwamba wajilazimishe na ulaini na upole. Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Tazama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyowaelekeza na kuwahimiza manabii wake ya kwamba waelekee kwa huyu Firaun. Anawaambia idhhaba ila Firaun, nendeni kwa Firaun, innahu tagha, hakika yeye amekengeuka, amepetuka mipaka, amefanya kiburi cha hali ya juu. Huyu Firaun ambaye alijiita kwamba ni Mungu, lakini tazama na kufanya uasi wa juu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anawataka manabii wake waelekee kwenda kumpa nasaha, tena nasaha ambazo zilizokuwa nzuri, nasaha za ulaini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda kwa nasaha ambazo atakazopatiwa na hawa manabii Ataogopa, lakini pia atawaidhika na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walipokwenda yalitokea yaliyotokea, lakini msingi ni kwamba ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahimiza hawa manabii wake waweze kujilazimisha na upole, na kwa sababu upole una faida kubwa sana, na ndivyo ambavyo inavyotakikana ala almuallimi waddai, na ndivyo inavyotakikana kwa mwalimu, lakini pia mlinganiaji, lakini pia hata mwenye kulea familia ajilazimishe na upole. Kuna wakati ambao upole unatakikana sana, hususan katika zama tulizokuwa nazo, ni zama za maasiya. Watu wanawapa nasaha watu katika hali ambayo sio. Unakuta mtu ndani ya nasaha zake anaingiza matusi, anaingiza kusengenya, anaingiza hasadi na chuki za hali mbalimbali. Ni kweli unakuta anaifikisha haki, lakini maneno anayoyatumia ni maneno ya ukakasi, ni maneno ambayo yanaonyesha kabisa ana chuki ndani yake, maneno ambayo yanasababisha watu kuto kuikubali haki ambayo anayoifikisha. Lakini pia waweza kuta hiyo haki anayoifikisha ni haki ambayo ina tofauti kwa wanaochuoni. Wanaochuoni wana khilafu katika haki hiyo. Unakuta mtu analazimisha haki hiyo yeye watu waifuate haki ambayo aliyokuwa nayo, hali ya kuwa hata hawa wengine nao hiyo ni haki waliokuwa nayo. Jambo la khilaf, jambo lenye tofauti kwa wanaochuoni, usitumie maneno magumu, usitumie maneno ambayo yatasababisha watu kuichukia haki na watu kuto kuikubali kabisa. Kwa hivyo Uislamu unatuhimiza na unatusisitiza sana tujilazimishe na haki, tujilazimishe na upole katika kuifikisha haki, wala tusiwe ni watu ambao waliokuwa wasusuavu, wenye maneno makali, maneno ambayo yasiyokuwa na faida, maneno ambayo yatapelekea watu waichukie haki na wasiipende kabisa.
Naam, Shekhe, umezungumzia juu ya manabii. Maeneo mengi wakitumwa wanatumwa na wawe watu walaini, yaani wasio wagumu kwa watu. Vipi kuhusiana na sisi kwa sisi ambao ni watu wa kawaida, si manabii, si mitume? Vipi tunatakiwa kushirikiana? Vipi tunatakiwa kukumbushana?
Kukumbushana ni kwamba ni lazima tujilazimishe sana na upole.
Ndio.
Upole siku zote unapokuwa katika jambo lazima hulipamba. Na hawa manabii sisi ni vioo vyetu, yani wao ni viigizo vyetu, tunaangalia namna gani maisha yao walikuwa wanaishi. Kwa hivyo ni kweli walikuwa wanasisitizwa na jambo la upole, na kusisitizwa kwao ni sisi pia tunafundishwa kwamba tuwaige hawa katika kuwafikishia watu, katika kuzilea jamii zetu. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa na sisi tuwe. Kwa hivyo kiufupi ni kama hivyo.
Naam. Je, kuna madhara gani mtu anaweza kuyapata kwa kutumia ukali hasa katika ufikishaji?
Madhara ambayo anaweza kuyapata ni wale walio pembezoni mwake kuweza kumkimbia na kuto kuikubali haki aliyokuwa nayo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio maana akasimulia kwamba walau kunta faddan, lau ungekuwa mkali, ghalidha alqalbi, msusuwavu wa moyo, lamfaddu min haulik, wangekukimbia walio pembezoni mwako. Kwa hivyo hasara ya kuwa na maneno makali ndo hii ya watu kuto kuikubali haki na kukukimbia. Kwa hivyo ni kama hivyo.
Kwa hiyo waweza ukawa una ujumbe mzuri sana mtu unataka kumfikishia, lakini mawili unaweza ukakutana nayo, aidha watu wakukimbie au watu wasikubali haki.
Kweli kabisa.
Asante sana. Huyo ni Sheikh Hassanali, ndivyo ambavyo anaendelea kutiririka katika mada yake ambayo inakwenda kwa anwani ya upole na upole katika Qur'ani na Sunna. Ndivyo ambavyo anaendelea kutupa faida juu ya mada ambayo tayari amekwisha ianza, na tutapumzika kidogo. Baada ya kurejea tutaendelea na pale ambapo pamesalia.
Furaha ya mzazi ni kumwona mtoto wake akiendelea na masomo baada ya kumaliza shule ya msingi. Kwa kutambua hilo, Al-Hikma Foundation inawatangazia nafasi za masomo katika shule zake zifuatazo: Al-Hikma Girls Secondary School iko Temeke Mwembe Yanga. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana tu. Al-Hikma Boys Secondary School ipo Kigamboni Mikwambe. Shule ni ya bweni na ni kwa wavulana tu. Shule zinafundisha masomo yote ya science, biashara, sanaa, elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Shule zina maabara za kisasa, maktaba na mazingira rafiki ya kujisomea. Shule zina maeneo maalum ya michezo. Usimamizi na ulinzi ni imara kwa shule zote. Mlete mwanao apate elimu na malezi bora ya kiroho. Kumbuka ya kuwa usaili umekwisha anza na fomu zinapatikana shuleni. Al-Hikma Schools, never lose hope.
Naam, mtazamaji wa Kishki TV, kama ambavyo tumerejea, hakuna liloturudisha isipokuwa ni kumalizia pale ambapo Sheikh Hassan Ali ameishia. Naye amezungumza vitu vingi sana ambavyo vinapatikana hasa kwenye upande wa faida ya kuwa mpole, kutanguliza upole mbele katika Qur'ani na Sunna. Tayari umekushazungumza kwenye upande wa Qur'ani, upole upoje. Vipi kuhusiana na upande wa Sunna, upole umezungumziwaje?
Ndio. Naam, katika upande wa sunna insha Allah tutaangalia namna gani upole umezungumziwa. Lakini katika kuangalia huko tutaangalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni ya Aisha mke wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasimulia ya kwamba dakhala rahtun, kiliingia kikosi minal yahudi, katika Mayahudi kiliingia hiki kikosi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya huu msafara ama hiki kikosi kilipoingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena kikosi cha Mayahudi, Mayahudi ambao walikuwa ni maadui wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walipoingia wakamsalimia Mtume kwa kusema assamu alaikum, kwa maana kwamba maangamivu yawe juu yako. Baada ya kusalimiwa hivi, na kwa sababu Aisha radhiallahu anha alikuwepo, naye akajibu kwa kuwaambia hawa Mayahudi ya kwamba wa alaikumussamu wal-la'na, na maangamivu yawe juu yenu pamoja na laana. Aisha anasema alitambua, alielewa namna ambavyo walivyokuwa wamemsalimia Mtume kwa kumwombea maangamivu, lakini kwa sababu yeye alichukulia uharaka na akawajibu ya kwamba na juu yenu maangamivu yawe kwenu nyinyi pamoja na laana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huwa rahmatan lil alamin, yeye ni rehma kwa ajili ya viumbe vyote, na kwa sababu alikuwa anasifika na tabia zilizokuwa nzuri, alimwambia Aisha, mahlan ya Aisha, pole pole ewe Aisha, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anapenda upole katika kila jambo. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda upole katika kila jambo. Aisha akajitetea kwa kumwambia ya kwamba hivi haujatambua ni kitu gani walichokisema? Hivi haujajua wamekuombea kitu gani? Mtume akasema nimetambua, lakini mimi nimewajibu kwa kuwaambia wa alaikum. Mtume akaishia hapa tu. Tazama, hawa ni maadui, ni maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume alitumia upole katika kuwajibu. Hakuwajibu kwa jazba, hakuwajibu kwa maneno makali, maneno ya ususuavu, maneno ambayo yatapelekea labda hata vita ama yakapatikana, yani ukapatikana mgogoro wa kila aina. Lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwajibu kwa upole na akamweleza Aisha kwamba amewajibu kwa namna kama hii. Hii ni kuonyesha kwamba pia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatuhimiza na kutuelekeza sana Watu tujipambe na swala zima la upole, na upole unapokuwa katika jambo lolote lile, basi huwa linakuwa zuri, na upole unapokosekana katika jambo, na jambo hilo linakuwa ni lenye kuharibika na kuwa baya kabisa.
Shekhe, kuna tofauti kati ya upole na unyonge?
Tofauti ipo.
Ndio.
Tunapozungumzia upole, tunazungumzia kuwa na maneno mazuri, kuwa na vitendo vizuri, vitendo ambavyo wale ambao waliokuzunguka watavutiwa na ile hali uliokuwa nayo.
Mm. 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 Ndio.
Lakini unyonge kama unyonge, yani unakuta wewe unahitaji haki, lakini watu wanakufanyia hovyo hovyo, basi unakuwa mnyonge, una uwezo hata wa kujicontrol unashindwa.
Ndio. Mm.
Yani upole na unyonge ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kwa hiyo manake upole unatakiwa, lakini unyonge nini maelekezo yanatuambia?
Unyonge hautakiwi, bali upole ndio unaotakiwa.
Hautakiwi. Naam, Shekhe, tukiwa ukingoni mwa kipindi chetu, umezungumza vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la upole. Tukiachilia mbali kwenye masuala ya kufanya dawa, sehemu nyingine ipi ambayo tunatakiwa kutumia upole au maeneo gani tunatakiwa pia tuwekeze upole? Kwa sababu kwenye jamii kuna makundi tofauti tofauti, lakini pia kuna harakati tofauti tofauti. Kuna makundi ya kifamilia, kuna makundi ya kiofisi, mfano mko kazini pamoja, ofisi moja, lakini pia kuna maeneo ambayo yenye mikusanyiko ya watu ambao ni mchanganyiko, labda kwenye vituo vya mabasi, kwenye masoko, kwenye maeneo ambayo tunachanganyika sana. Upole unatakiwa tu kwenye dawa au kwenye maeneo mengine pia upole tunautumia, lakini kama tunautumia kwa matumizi yapi?
Tunapozungumzia upole, hatuzungumzii tu katika dawa, bali katika kila nyanja.
Ndio. Mm.
Katika familia ni lazima pia mzazi kama mzazi uwe mpole, yani upole ambao watoto wako pia watakuwa karibu na wewe, yani maneno mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Usiwe ni mzazi wa kuwatukana watoto wako, wa kuwapigapiga hovyo pasina ya sababu.
Mm. Mm.
Lakini pia hata mke wako lazima uwe uishi naye kwa maneno yaliyokuwa mazuri, lazima usuhubiane naye kwa vitendo vilivyokuwa vizuri, pia hata majirani.
Mm.
Kwa hivyo tunapozungumzia upole unaingia, yani zinaingia hali tofauti tofauti ambazo ni lazima watu wajipambe na upole ili waweze kuwasaidia ama kuzisaidia hizi jamii katika mambo yao.
Mm. Naam, asante sana Shekhe. Na mwisho kabisa, unatuachaje leo hii? Unatuacha na nasaha zipi hasa katika swala zima la upole?
Mimi nasaha zangu za mwisho kabisa ni kwamba nawahimiza sana Waislamu wenzangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujilazimishe na swala zima la upole. Tuache malinganizi ya chuki, tuache kuitana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno ya ukakasi, kwa sababu kuitana kwa njia kama hizo kunasababisha hata wale wasioutambua Uislamu wanauchukia, wanakimbia Uislamu kwa kuona sisi kama sisi tunagombana, sisi kama sisi tunarushiana maneno ya hatari, maneno ya hovyo, maneno yasiyokuwa na faida. Kwa hivyo lazima tuangalie kama tunaitana katika haki, kama tunaelezana haki, basi tujilazimishe haki hiyo kuipeleka ama kuieleza kwa maneno mazuri. Tusieleze haki ambayo imezalikana na chuki zetu kutoka moyoni. Lazima tujipambe na upole ili hii dini iweze kufika mbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipamba na upole, na ndio maana mpaka hivi leo tunaringa na Uislamu tuliokuwa nao.
Salam. Sifa kubwa ambayo tunatakiwa kujipamba nayo leo hii, Sheikh Hassan Ali anatuambia kwamba tujipambe na upole, kwani kwenye upole kuna faida kubwa ambayo tunaweza kuipata. Akatolea mfano kwamba Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijipamba na sifa ya upole, na ndio maana leo hii tunaringia Uislamu wetu tuliokuwa nao, kwa sababu ujumbe wake aliufikisha kwa upole, watu wakaupokea, na mpaka leo hii ujumbe umeendelea kutufikia sisi, na tunajidai na tunajivunia na Uislamu wetu, kwa sababu ule upole wa Mtume ndio ulipelekea ujumbe kufika mahali kwingi na kuendelea kudumu mpaka leo hii, ambapo mimi na wewe tunajivunia katika hilo. Hatuna la ziada leo hii Isipokuwa tu niendelee kukuomba radhi mtazamaji wangu ambaye unanitazama hivi sasa ya kuwa segmenti yetu ya pili leo hii haitakuwepo, kwa maana hatutaweza kusoma komenti zenu wala hatutaweza kujibu maswali yenu ambayo yatakuwa mmeyauliza. Lakini pili, niwashukuru pia watazamaji wetu ambao mmekuwa nasi katika chaneli yetu hii ya Kishki Online TV na kutufuatilia katika akaunti zetu nyingine. Pia niwashukuru mafundi mitambo kwa kuweza kusimama imara muda huu na wewe umeweza kupata kilicho bora kabisa katika kipindi hiki. Niwashukuru pia wadhamini wetu ambao ni Pure Kids Shop pamoja na Afya au Watercom. Ni mimi mtangazaji wako Yahya 18. Leo hii ni waache na jambo moja tu la kuasisitiza watazamaji wetu ambao mnatufuatilia kupitia Kishki Online TV ya kuwa unaweza ukashirikiana nasi katika mchango wa hiari wa kuchangia Kishki Online TV kupitia namba ya M-Pesa ambayo ni 0746588888 au namba ya Airtel Money ambayo ni 0789445555 na jina litakalotokea ni Kishki Online TV. Hivyo basi kwa kufanya hivyo utakuwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaisukuma mbele dini yao kwa kuweza kuchangia, na mchango huo ni wa hiari na wala sio ya walazima. Unaweza ukajiwekea tu utaratibu kwamba kila mwisho wa mwezi nitakuwa nachangia hiki, kila wiki nitakuwa nachangia hiki, kila siku nitakuwa nachangia hiki, ili tu uwe ni sehemu katika kusukuma gurudumu letu hili la dawa, gurudumu letu hili la kufikisha mbele Uislamu. Tuendelee kuifuatilia Kishki TV kupitia chaneli zetu za mitandao ya kijamii ambazo mnatupata kama ambavyo mnatupata hivi sasa. Niwatakie usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu ambavyo vinaendelea.
Je, unahitaji shule bora kwa ajili ya mtoto wako? Karibu Al-Hikma Nursery School. Tupo Temeke, mtaa wa Yombo na Pazi. Shule ni ya kutwa. Tunapokea wanafunzi kuanzia baby class hadi KG3. Tuna kituo cha kulelea watoto yani daycare, na tunapokea wanafunzi kuanzia miaka 2 na kuendelea. Tunafundisha masomo yote ya wizara pamoja na masomo ya dini ya Kiislamu. Tunatoa huduma za breakfast na lunch shuleni. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya kujisomea na tuna eneo maalum kwa ajili ya michezo ya watoto. Walimu wetu ni mahiri na wazoefu katika ufundishaji, malezi na maadili bora ya Kiislamu. Fomu zinapatikana shuleni. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu tatu. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0654 003355. Al-Hikma Nursery School, never lose hope.
Kishki TV, nuru ya dini yako.